Abu Shuraim kuja hapa tuweze kumkabidhi Dr. Zawadi na time zimeenda. Inshallah. Inshallah, inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Tutamwomba Chairman Babu aweze kuipokea kwa mikono na huku akionyesha namna ya kukabidhi inshallah. Fadhal Chairman. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbir, takbir.
Kwa hivyo mji mzima ukafanyaje? Ukasilimu, mji wote mzima. Majeshi yakasimama, wakaja kwa mfalme, wakamwambia mfalme, umefanya blanda gani? Hii ni blanda kubwa umefanya wewe, vipi ukufikiria? Majeshi wale wakubwa wa jeshi wamekuja kumlaumu yule mfalme, kila mmoja amletea lawama yake. Vipi wewe hukulifikiria ili kijana mdogo amekuteka akili, amekumaliza kiakili kabisa kijana. Imekuwaje mfalme wewe kufikiria, wewe wajua mambo ya siasa, kijana huyu amekuviringa vibaya kabisa. Sasa angalia, mji mzima wote washaamini, hawakutambui tena wewe kwamba ni Mungu wao. Mfalme kwa ile ghadhabu na ile hasira akatoa oda sasa, katika ile milango yote ya huu mji mwende mkachimbe misingi, mashimo makubwa yanaitwa katika lugha ya Kiarabu ukhdud. Mkayachimbe ile misingi mikubwa, kisha mkishaichimba ndani ya ile misingi muwashe moto.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ama mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu, hino ni taufiki yake ambayo hakuna liwalo bila ya taufiki yake Mwenyezi Mungu kuweka mkono wake lile jambo likafanikiwa. Vile vile taufiki ya maratibu kuweza kutuunga jambo kama hili leo, kama alivyolizungumza mudiri wetu, ni kuwa lilianza in a very humble way. Leo tuna watoto alhamdulillah kama hivi unavyowaona daktari. Vile vile ni sharafu kubwa leo kwetu kupata mgeni ambaye kwangu mimi si mgeni, lakini kwa makao haya yetu sisi tumeomba siku nyingi sana daktari uwe na sisi hapa, lakini kila kitu kina wakati wake. Alhamdulillah, leo kuata mambo yako, program zako zote ukaziweka kando, ukaweza kuja kutuunga katika jambo hili la kheri. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuafikie, Mwenyezi Mungu akuenzi, akuweke mahali pakubwa zaidi kulipo hapo ulipo insha Allah, fi dunia wal akhirah. Kwa ufupi tu, pengine ningekupa ukajua msimamo wa watoto wetu hapa Kibokoni, usimamo ambao pengine wasikia mengi huko, kwa kuwa Old Town watoto ni madrugs, ni marungi, ni kitu gani kadha wa kadha, watiana visu. Leo we will prove, ukaona msimamo wa watoto wetu wana msimamo gani, ni kama hivi ulivyoona. Kwa hivyo vijana, mimi nishazungumza, sisi tunataka kumuonesha daktari what is our stand sisi hapa Mandhry Motivation, ili aondoke na fikra nyingine kuliko fikra zile ambazo pengine amevikwa huko nyuma na media na watu tofauti tofauti. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tumpeni msimamo wetu daktari, aone sisi tuko na standi gani, ndio aweze yeye kutanganya hutuba yake, awe atakuwa na kielelezo ambacho kina mnasaba na nyinyi. Haya, tayari vijana, tuanze, tumpigie slogan yetu daktari. Trial mwanzo, subhanallah, mashaallah. Leo itatanganya mpaka wazee leo. Subhanallah, here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready.
To serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Doctor, this is our stand. Nafikiri mkisema ulicho nacho ni mengi na wakati hauruhusu, kwa hivyo ya kutosha ushaiona stand yetu, mashallah, watoto wetu. Jazakallah khair. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, kwa hakika nimeingiwa na furaha kubwa kwa uwalishi huu nilioletewa na mzee wangu, na yeye kadhalika kwa niaba ya kamati yake na timu yake alionayo. Na jambo hili au klasi kama hii ya motivational class si jambo ambalo labda nimelijua leo au jana. Alhamdulillah, ni haraka ni nzuri ambayo nimekuwa nikisikia kwa muda. Hata niliwahi pia wakati wa nyuma kuona baadhi ya clip za baadhi ya wazungumzaji katika majlis hii niliyokaa mimi, na matokeo au malengo ambayo yamekusudiwa na klasi kama hii. Kwa hakika nikiingia katika utangulizi wakati utakuwa ni mrefu na naona dakika zilizobakia ni chache. Labda niombe katika mwanzo wa maneno haya kwamba tuwaombee wasimamizi wa kikao hiki na wasimamizi wa shughuli hii. Allah subhanahu wa ta'ala azidi kuwapa nguvu na azidi kuwapa tawfik, na Allah subhanahu wa ta'ala awajaze kheri wao na ahli zao na watoto wao kwa kazi kama hii ambayo twaiona hivi inavyotekelezwa, na inatosha kuwa ni kheri kubwa mno ya kwamba mzee wetu pamoja na wenzake akina mudir na wengineo kwamba wameweza kuwakusanya watoto vijana kama hivi katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, taban pamoja na wazee. Hili peke yake ni kheri kubwa sana, hasa katika wakati kama huu, katika zama kama hizi ambazo kuna changamoto nyingi za kujaribu kuwaleta vijana pamoja, hasa vijana wa umri kama huu unaoona mbele yangu. Kwa hivyo kwa hakika ni jambo ambalo lahitajia kushajiishwa, na Allah subhanahu wa ta'ala atazidi kuwajaza kheri, kwa sababu ni malengo mazuri na ni malengo ambayo yanatarajiwa kuwa na matunda mazuri hapo mbeleni insha Allahu tabaraka wa taala. Bila ya kwenda mbali zaidi, nafikiri ni munasib sasa hivi kuingia moja kwa moja katika maudhui ambayo nilikuwa nimepanga kuyazungumza katika kikao cha leo pamoja nanyi. Na wakati nafikiria maudhui ya kuyazungumza katika kikao hiki, fikra yangu ilikuwa zaidi inakwenda kwa vijana, kwa sababu ndio waliokusudiwa, waliokuwa targeted zaidi katika kikao kama hiki. Kama hivi tunavyoona mbele yetu ni vijana kuanzia umri wa tamyiz takriban miaka 7 au 8 na kwenda mbele mpaka umri takriban wa rayaan ashabab, umri wa shabab Takriban teenage au miaka 20 kuzidi au kupungua kidogo. Kwa hivyo nilipokuwa napanga maudhui haya nilizingatia zaidi umri huu au hii fia umria, hii kiwango cha umri ambacho tunakizungumzia, ili tuweze kuzungumza nacho kiwango hiki cha umri moja kwa moja, ambao ni nyinyi vijana mliokaa sasa hivi mbele yangu. Najua kuna maudhui nyingi pana, maudhui tofauti tofauti za motivation ambazo zimezungumzwa wakati wa nyuma, alhamdulillah, mambo ya taalim, mambo ya career, mambo ya cause, mambo tofauti tofauti, alhamdulillah, kupitia kwa wale waliokuwa hapa wakizungumza. Yani takriban kila sekta au kila nyanja imeguswa takriban katika kikao kama hiki. Maudhui yangu ya leo yatakuwa bado hapo hapo yanazunguka katika daira la vijana, lakini tutapitia barabara nyingine ambayo ni barabara yetu sisi ya Kiislam kupitia kwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inshallah, nataka katika muda huu takriban kama kwa dakika 15, 20 au 25 nitawasomeni kisa ambacho kisa hiki muhusika mkuu ni kijana mdogo kama hivi nyinyi, ambaye kwa lugha ya Kiarabu kijana, ukitaka kujua ni kijana wa umri gani, basi tunaangalia ile lafzi ya Kiarabu ndio inayotuambia huyu kijana anayezungumza ni wa umri gani. Katika lugha ya Kiarabu nikitumia tamko la ghulam, nazungumzia kijana mdogo kuanzia takriban miaka 5, 6 kupanda juu mpaka kufikia umri wa shabab, yani teenage. Hii marhala yote kijana huyu aitwa ghulam. Ametajwa ndani ya Qur'ani ghulam, kama vile Musa alayhi salam alikuwa na ghulam au alikuwa na fata, na tamko lingine ambalo linakaribiana kimaana na ghulam ni fata, ambayo bado ni kijana. Wingi wake ni ghilman au aghlimatun, lakini wingi ambao umetumika ndani ya Qur'ani ni wingi wa ghilman. Ghulam jamu yake, plural yake ni ghilmanun. Sasa ni tutasoma pamoja inshallah kisa hiki na nafikiri kwa sababu ya wakati labda hatutoweza kusoma ibara zote kwa lugha ya Kiarabu kisha nifasiri kwa Kiswahili, itachukua wakati. Pengine tutakwenda moja kwa moja katika kufasiri kwa lugha ya Kiswahili. Jambo ambalo nitaliomba kutoka kwa vijana wasikilizaji, hasa vijana, ni mutege sikio kwa makini sana katika kisa hiki alichokisimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye mwenyewe katika hadithi ambayo imepokewa na Imam Muslim pamoja na wapokezi wengine wa hadithi kina al-Imam An-Nasai na wengineo, hadithi sahihi. Lakini jambo ambalo nataka tufahamiane pamoja na vijana wetu ni kwamba the main character, muhusika mkuu katika kisa hiki ni kijana mdogo wa umri mdogo sana. Ni vigumu kukisia hasa ni umri gani, lakini tuweke katika fahamu zetu, aweza kuwa ni kijana wa miaka 10, aweza kuwa kijana wa miaka 8, aweza kuwa kijana wa miaka 12, lakini tuna hakika ya kwamba hajafika umri wa utu uzima, ni kijana mdogo, kwa sababu lafdhi ya Kiarabu iliyotumika ni ghulam. Sasa nataka tusikilize inshallah huyu ghulam kisa chake alifanyaje na kulitokea nini, kwa sababu ni kijana mdogo ambaye ameleta mabadiliko makubwa katika umma mzima, katika taifa zima lote, kupitia kwa kijana mmoja peke yake mdogo. Na hii ni kuonesha umuhimu na athari ya kuweko na vikao kama hivi, kwamba kijana huyu mdogo leo, ewe ulioko mbele yangu una miaka 8 au 9, waweza kuudhania labda mimi sina umuhimu wote katika jamii.
Sina athari katika community, sina impact yoyote katika community. Lakini uhakika tukisikia kisa kama hiki tunaweza tukabadilisha mawazo kama haya, tukajua kwamba ikiwa kijana mdogo kama huyu aweza kucheza daur, akacheza part ambayo imeleta athari katika jamii nzima, katika nchi nzima, mabadiliko makubwa mno, mabadiliko ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akayataja ndani ya Qur'an, kama tutakavyosoma na kusikia katika kisa. Langu ni kuwataka vijana sasa hivi, hasa vijana wawe wasikilizaji wazuri na utulivu, kwa sababu tukishamaliza kisa hiki itakuwa nyinyi kazi yenu ni kutusomea au kutuambia yale mafunzo yanayotokamana na kisa hiki. Mimi nitakuwa na maswali yangu nitawauliza baada ya kisa, maswali kadhaa mawili matatu, ili kupima attention yenu iko kiasi gani, intibah. Halafu baadaye nitafungua nafasi yote itakuwa ni ya vijana mpaka mwisho wa muhadhara wetu. Itakuwa nyinyi sasa mnachambua katika hiki kisa mmefaidika kwa namna gani, kuna masomo gani, kuna mafunzo yapi, kuna ibra zipi ambazo zinatokamana na kisa kama hiki. Kwa hivyo utataja lile somo au yale mafunzo, alafu utaishiria katika kile kisa, utasema mafunzo haya yanatokamana na sehemu fulani ya kisa hiki kwa ushahidi insha Allah taala, na kila atakayejibu atakuwa na zawadi yake ndogo insha Allah taala, pamoja na dua tutamwombea, si dua peke yake. Mko tayari insha Allah? Ha? Haya, kisa hiki akisimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa sahabi jina lake aitwa Suhaib radhiallahu anhu, ajulikana kwa watu kwa jina Suhaib Ar-Rumi. Suhaib Ar-Rumi. Tuanze na swali la kwanza. Nani katika vijana ajua jina lake kamili? Jina la sahaba Suhaib. Nipe tu jina la babake. Suhaib Ar-Rumi ajulikana. Yeye mwenyewe pia ni kijana mdogo, alikuwa Makka katika wale waliosilimu mwanzo mwanzo Makka. Kijana aliyokuwa tajiri, kijana aliyokuwa na mali nyingi, lakini akaondoka kwenda hijra Madina. Quraysh wakamwambia kama wenda hijra basi huwezi kuondoka na hii mali yako. Akawaambia, mna hakika nikiwachia mali mtaniwacha niende hijra? Wakamwambia tuna hakika, wacha mali yako yote. Akawacha mali yake yote, akafunga safari ya hijra kwenda Madina. Hakubeba hata kwa currency yetu ya leo shilingi moja hakuweza kuchukua. Nguo ni ile ile aliyokuwa ameivaa, akaenda nayo Madina, na alikuwa milionea pale Makka. Man ismuhu? Suhaib. Nipe babake peke yake tukue zawadi. Haya, naam, sema sema simama. Suhaib. Wewe naam, jina lako? Shikali.
Sheikh Khalid.
Sheikh Khalid. Haya, Suhaib. Suhaib Arumi. Harun. Sio. Naam.
Suhaib, kwa majina naitwa Abdallah
Naam. Huyu sahaba aitwa Suhaib bin Harun Arumi.
Arumi. Arumi.
Mimi nimesema Suhaib Arumi. Sasa na Arumi sio babake. Arumi ni kama ume Google. Ume Google. Hujatumia Google eh? Bismillah. Naam.
Atoke aje huku mbele.
Naam. Na? Bihab Suhaib bin Sinan. Ahsant. Ahsant. Njoo tukue zawadi yako. Taal. Jazakallahu khairan. Ahsant. Hako Google lakini. Ahsant. Hako Google. Haya. Aitwa Suhaib bin Sinan. Suhaib bin Sinan, lakini ajulikana kwa watu kwamba ni Suhaib Ar-Rumi. Na Ar-Rumi maana yake ni kutoka Rome. Unajua Rome? Kutoka dola la Rome. Lakini yeye mwenyewe hakuwa ni Mroma. Lakini ameitwa Suhaib Ar-Rumi ingawa asili yake ni Mwarabu.
Sasa hii itatupeleka kwenye swali lingine, kwa nini aliitwa Arumi ili hali yeye ni Mwarabu? Kuna anayejua jawabu? Pia inayo zawadi. Haya, tuchunge wakati. Arumi alipewa hili jina la kubandika Arumi kwa sababu aliishi mji wa Roma kwa muda mrefu. Alikuwa Roma. Riwaya zinasema kwamba aliwahi kutekwa mateka kama slave, akachukuliwa na Waroma kama slave, akaishi kule Roma, akalelewa na Waroma tangu akiwa mdogo. Kwa hivyo akija pale Maka akawa tayari ameleleka katika malezi ya Kiroma, ajua lugha ya Kirumi, ajua maisha ya Waroma. Kwa hivyo ndio Waarabu wakamwita Suhaib Arrumi, Suhaib Arrumi, lakini yeye mwenyewe jina lake ni Suhaib bin Sinan An-Namiri, kabila lake ni An-Namiri la Kiarabu. Kwa hivyo ni Mwarabu asli. Apokea huyu sahabi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume alayhi salam, sasa yasimulia hiki kisa na waomba vijana, kila nikimtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyinyi mwajibika kumsalia. Kila nikisema Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyinyi mseme, kila mmoja aseme Allahumma salli wa sallim alayhi. Hivi ndivyo alivyofundisha Mtume alayhi salatu wasallam. Na akatuambia kwamba bakhili ni yule ambaye nayetajwa mbele yake wa thumma la yusalli alayhi. Sasa alipo akatumilia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, kana fi man kana qablakum malik, alikuwepo wakati wa nyuma kabla yenu, yani kabla ya masahaba, kulikuweko wakati wa nyuma mfalme. Kulikuwa na mfalme akiishi wakati wa nyuma, anakusudia wakati wa zama za Bani Israil. Bani Israila ni wana wa Israil ambao leo twawaita sisi kwa jina ambalo halistahili. Jina la sawa katika Qur'ani wanaitwa Bani Israil, lakini baadaye kwa sababu ya mabadiliko fulani na wao wenyewe pia kadhalika wakatumia jina hilo kwa namna nyingine, tunawaita kwamba ni Waisraeli. Lakini jina hili si sawa, kwa sababu Israil ni Yaqub alayhi salam. Israil ni Yaqub alayhi salam. Kwa hivyo ukisikia neno jina Israil, huyu ni mtume wa Allah azza wa jalla ambaye ni Yaqub. Huyo Yaqub tunayemjua, nabii wa mtume, nabii wa Allah azza wa jalla ndiye Israil, kwa ushahidi wa Qur'an katika surat Ali Imran Allah subhanahu wa ta'ala asema, kullu ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi. Nani huyo Israil? Yaqub alayhi salam. Kwa hivyo hawa hili dola na hawa jamaa kuitwa Waisraeli si sawa kuliko vile ilivyokuja ndani ya Qur'ani, ambayo usawa wake ni wao kuitwa wana wa Israil wala sio wa Israil. Maana Israil mwenyewe ni Yaqub alayhi salam. Tayib. Asema Mtume SAW sallam, alikuwepo kabla ya zama zenu, kulikuwa kuna mfalme wakati wa nyuma, yani wakati wa Bani Israil. Huyu mfalme alikuwa na mchawi, wa kana lahu sahir. Mfalme huyu alikuwa na mchawi. Wakati wa zamani wafalme walikuwa wakitegemea sana wachawi. Wakati wa zamani, dola za zamani, hasa wale wafalme waliokuwa wamepotoka, wamekwenda njia isiyokuwa ya sawa, basi washauri wao wakubwa na watu wao wa ndani katika mambo ya ushauri na mambo ya kupeleka serikali walikuwa wachawi wako mbele. Nani aweza kunipa mfano mwingine wa karibu katika Qur'an? Mfalme ambaye amewatanguliza wachawi mbele kwenye Qur'an. Man? Firaun. Ahsant. Firaun ni mfalme mashuhuri katika Qur'ani, katika zama za Musa alayhi salam alikuweko, na watu waliokuwa karibu na yeye zaidi walikuwa ni wachawi. Ndio maana Musa alayhi salam alipokuja na ile miujiza, na yeye akarudi kwa wale wachawi wake akawaambia, leteni na nyinyi uchawi wenu. Yeye akadhani kwamba ule ni uchawi. Sasa huyu mfalme akawa na mchawi aliyekuwa karibu naye. Huyu mchawi Akamwambia yule mfalme siku moja, akamwambia, mimi naona kwamba nishakuwa mtu mzima, nimezeeka. Sasa nataka unitafutie kijana mdogo, kijana mdogo nimfundishe uchawi ili kazi hii ipate kuendelea. Nisikize kwa makini, maana katika hii ibara ambayo tayari hivi sasa nimeisoma kuna somo hapa. Nikimaliza kisa wewe utanieleza kuna somo gani. Kwa hivyo mchawi amwambia mfalme, nitafutie kijana mdogo nipate kumtrain, nimcoach, nimfundisha uchawi na yeye aje kuwa ni mchawi mkubwa, ili aendelee kukushauri na kukuendelezea mambo yako ya katika ufalme na katika mambo ya utawala. Maana utawala uliokuwa unakwenda kwa mambo ya kichawi, mpaka yule mfalme afanye mambo yake ndiyo yule mchawi afanye mambo yake, ndipo mfalme aweze kutekeleza. Basi akatafutwa kijana akapatikana, lakini mchawi alitoa masharti. Alisema kijana, akamsifu ghulaman fatinan, nitafutie kijana mdogo ambaye ni very bright, very intelligent, very bright, very intelligent, nipate kumfundisha mambo haya ya uchawi. Ni mambo ya uchawi, lakini mchawi hataki kijana yoyote hivi hivi, ataka kijana ambaye ni intelligent. Akapatikana kijana intelligent. Alipoletwa kwa yule mchawi, akamtest, akamwona kijana huyu ni intelligent kweli. Alikuwa na IQ ya hali ya juu. IQ ni measure ya intelligence. Kila ikizidi maana yake ni mtu anazidi kuwa intelligent. Inapimwa ile IQ kupitia kwa vipimo fulani vya kisayansi, inajulikana. Na sisi tunatofautiana leo katika IQ zetu. Kuna walio na 100, kuna walio na 200, wao ambao IQ zao ziko juu zaidi. Basi kijana huyu alipokuja, mfalme akajua kwamba ni intelligent, akaanza kumtrain mambo ya uchawi. Sasa katika ile safari yake ya kusoma mambo ya uchawi, yule kijana ashaingia katika training, katika course ya kusomea uchawi ili awe mchawi mkubwa wa kumtumikia mfalme. Bila shaka chini yake kutakuwa na wachawi wengine wadogo wadogo, yeye ndiye atakayekuwa leader. Katika ile safari yake ya masomo, njiani akakutana na rahib. Na rahib ni tamko la Kiarabu, maana yake ni mtu aliyeshikana na ibada katika dini ya Manasara, aitwa rahib. Katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kulikuweko na rahib. Nani anajua jina lake? Nikupe zawadi. Haya, naam. Rahib Bahira, njoo chukue. Asante.
Mashaallah.
Mashaallah. Haya, hebu tuelezee kwa haraka haraka Rahib Bahira alifanyaje? Alifanyaje Rahib Bahira? Alifanyaje? Naam.
Alimwambia
Naam. Alimwambia naam.
nake Mtume arege na Mtume kwa kule angetuluka.
Walikuwa wanaelekea Sham. Akamwambia mimi nahofia kule unakokwenda anaweza kudhuriwa. Kwa hivyo rudi Maka ili. Asante, mashaallah. Takbir.
Allahu Akbar.
Rahib Bahira. Sasa rahib kama huyu alikuweko kadhalika katika hiki kisa. Ni mtu wa ibada, ni mtu anayejua ilmu ya vitabu vya nyuma, mtu Allah ambaye Allah azza wa jalla amemjalia kuwa ni katika kadhalika wanaoabudu kwa wingi na walio na ilmu kadhalika ya vitabu. Sasa kijana huyu katika kupita kwake akamwona huyu bwana hukaa pahali akawa yuwatoa darsa mawaidha njiani barabarani, si msikitini wala si pahali, amekaa barabarani, basi azungumza, apitae achukua faida. Kama utaka faida utasimama, hutaki faida utakwenda zako. Huyu kijana akasimama kumsikiliza huyu rahib. Alipomsikiliza huyu rahib, faajabahu kalamahu, yale maneno ya yule rahib yakampumbaza yule kijana.
Kuna somo hapa, mimi nakupa leakage. Hapa kuna somo. Kijana akafurahika na maneno ya yule rahib alipokuwa yozungumza. Akasema hapa si pahali pa mimi kupita, hebu ngoja nisikize. Akawa yukaa akasikiza, akaele maneno yakamwingia yakamuaffect. Basi ikawa hiyo ndio kazi yake. Kila akitaka kwenda kwa safari yake kwenda kusoma, apita kwa yule rahib, husimama akasikiliza kwa dakika 10, robo saa, nusu saa alichojaliwa, kisha akaenda zake kwa yule mchawi. Mwalimu wake wa asli ni mchawi. Sasa huyu ni mwalimu wa kupita njia. Kufika siku ya pili kwa mchawi, mchawi akagundua kwamba huyu kijana yuachelewa. Siku ya kwanza akamsamehe, lakini akaona sasa yuachelewa, akamwambia huyu kijana akaanza kupewa tahadhari na yule mchawi kwamba wewe naona sasa waanza kuchelewa, nitaangalia mambo yako, mbona ulikuwa huchelewi? Kijana akarudi kwa yule rahib akamweleza, akamwambia mimi nikitoka hapa kwa kusikiza, basi nenda kwa mwalimu ambaye nimepangiwa mimi kusoma kwake, mchawi. Lakini ashaanza kushtuka kwamba mimi sasa nachelewa, nifanyeje? Rahib akamwambia idha khashita asahir, ukiogopa kwamba yule mchawi atakutia adabu kwa kuchelewa, faqul, sema habasani ahli, mimi nacheleweshwa nyumbani. Wa idha khashita ahlak, na ukiogopa nyumbani utatiwa adabu kwamba umechelewa, faqul, waambie watu wa nyumbani, habasani asahir, mchawi amenichelewesha. Kwa sababu alikuwa yupata faida mara mbili, akiwa yuenda yomsikiliza, akiwa yuarudi nyumbani yomsikiliza. Kwa hivyo safari zake zote mbili akawa yuachelewa, huku yuachelewa na huku yuachelewa. Na yeye watu washazoea kwamba watu wa nyumbani washazoea yuaja time fulani, na mchawi ashajua kwamba huyu kijana yuaja time fulani, mbona sasa yuachelewa? Basi huyu rahib akamtolea hii njia, akamwambia basi wewe sema hivi, kuna somo hapa nakupa leakage. Akamwambia ukifika kule ukitaka kutiwa adabu, asemwambie mimi nacheleweshwa nyumbani, kulikuwa na kazi, jamaa wamenizuia, safisha hapa, hebu osha vyombo, fanya hivi, ndio nikachelewa. Na ukifika nyumbani, mbona uchelewa? Leo mchawi ananiambia kuna masomo zaidi, ndio maana niongezea kidogo lessons mimi kosa. Na zamani kwa hakuna simu, hata mzazi atampigia mwalimu, mkweli huyu alikuwa anachelewa. Kwa hivyo ikawa yaweza kupita hiyo. Tuelewana vizuri. Ikaendelea hivyo kwa masiku. Sasa huyu kijana akawa katika hali ya kutaka kujua haki na ukweli uko wapi. Haya maneno ya huyu rahib ni maneno mazuri, yamemliwaza moyo wake. Mchawi naye kule yamfundisha uchawi. Sasa siku moja Allah Azza wa Jalla akataka kumuonesha kati ya hawa wawili nani ndiye aliye katika haki. Basi katika ile safari yake ya kawaida ya kusoma kwenda nyumbani na kurudi na kwenda kwa mchawi na kurudi, njiani akakuta kuna umma wa watu wamesimama. Watu wamesimama, hakuna anayeweza kwenda. Akauliza kuna nini? Akaambiwa huko mbele kuna mnyama mkubwa amesimama hapo njiani, hakuna awezaye kupita. Huyu kijana akasema basi leo ndio fursa yangu ya mimi kujua ukweli uko wapi. Akachukua kijiwe akachukua, akasema katika moyo wake, Allahumma, ewe Mola wangu. Huyu Mola ashamsikia tayari jina lake kutoka kwa yule rahib. Akamwambia Mola wake, Allahumma in kana amru rahibi ahabba ilaik, ikiwa huyu rahib na yale mambo yake ya huyu rahib, huyu mwenye kuabudu, huyu aliyenifundisha, anayenifundisha ibada na mambo ya kheri, ikiwa huyu mambo yake ndiyo unayoyapenda zaidi kushinda mambo ya yule mchawi, faqtul hadhihi dabba, basi naomba na kuomba ya Rabbi, kwa kijiwe hichi nikimpiga huyo mnyama umue, afe, aanguke, watu wapate kupita. Baada ya kusema maneno haya, yule kijana akarusha kile kijiwe, kikampata yule mnyama, Na ikawa ni kama bomu lilimempiga yule mnyama akaanguka pale pale bu chini, mnyama mkubwa. Watu wakastajabu na wakapita, alhamdulillah, ikawa njia sasa imepatikana. Kijana akajua sasa, alhamdulillah, kumbe huu ndio ukweli ambao Allah azza wa jalla ameonyesha. Hapa kuna somo. Sasa yule kijana akarudi kwa katika ile safari yake, akapita kama kawaida kwa yule rahib. Akifika kwa rahib akamtolea hiki kisa, akamweleza mwalimu wake, mimi nilipokuwa naja kulikuwa na hivi na hivi na hivi. Basi yule rahib akamwambia, anta al-yawm, wewe kuanzia siku ya leo, afdala minni, wewe bora kuliko mimi kuanzia hii siku ya leo. Mimi ni rahib kwa miaka na vikaka, mimi namwabudu Mwenyezi Mungu, naomba na swali na nakijua kitabu cha Allah, lakini wewe kijana leo hii ushakuwa ni bora kuliko mimi kwa haya ambayo umenieleza. Kwa hivyo akamwambia sasa, wa innaka, na ujue kuanzia leo, maadamu wewe ushakuwa bora kuliko mimi, satubtala, wewe kuanzia leo utapata mitihani. Allah atakujalia, atakupa alama zake za uwezo wake, na utakuwa katika mitihani kuanzia leo. Na ukiingia katika mitihani, fala tadulla alayya, usinitaje, maana mimi nafanya mambo yangu hakuna anayejua mimi nafanya nini. Kwa hivyo wewe usinitaje, maana ukinitaja watu wakishanijua mimi watanidhuru. Yule kijana akaitikia, na zile alama alizomtajia rahib zikawa ni kweli. Pale pale kijana yule Allah azza wa jalla akamjalia kwamba akawa aweza kupoza au kuwapa shifaa na tiba watu wasoona, waitwa al-akmah. Al-akmah ni tofauti na al-a'ma katika lugha ya Kiarabu. Al-a'ma ni kipofu, al-akmah ni aliyezaliwa kipofu. Tuelewana? Al-a'ma summun bukmun umyun, sawa? Kwa hivyo al-a'ma ni kipofu, lakini aweza kuwa ni kipofu nyuma alikuwa akiona, kisha baadaye macho yake yakapotea. Lakini al-akmaha ni yule aliyezaliwa tangu kuzaliwa kwake haoni. Ndio huyu ambaye Isa alayhi salam pia alikuwa akimpona. Allah azza wa jalla amwambia nabii yake Isa alayhi salam, watubri'u al-akmaha wal abrasa biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na hawa wawili vile vile huyu kijana alikuwa akiwapona. Al-akmaha ambaye alizaliwa kipofu, na al-abrasa ni yule aliyokuwa na maradhi ya mbalanga, kwa lugha ya Kiingereza yaitwa leprosy, maradhi ya ngozi. Ngozi inageuka inakuwa nyeupe kisha inaharibika ngozi ile. Pale palipopiga weupe kwenye ngozi huwa hakuna damu. Ni maradhi magumu mazito. Allah azza wa jalla atuepushe nayo. Sasa huyu kijana Allah akampa alama hii kwamba kuna mtu kipofu, basi huyu kijana humwombea dua, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala akaona. Siku moja waziri wa yule mfalme akasikia habari za huyu kijana kwamba kuna kijana mmoja mdogo mdogo, young man kama hivi, umri huu, anapoza watu ambao hawaoni, awaregeshea macho waona, na watu walio na mbalanga awatibu. Na huyu waziri alikuwa kipofu, waziri wa mfalme, right hand wa mfalme. Aliposikia habari zake akakusanya mali, akaja paka kwa huyu kijana, akamwambia kijana, mimi nimepata habari zako kwamba wewe unapoza watu walio vipofu ambao hawaoni. Mimi tangu kuzaliwa sioni, na nakuletea mabegi haya na mali na dhahabu na kukusanyia zote hizi zako, uniregeshee macho yako. Yule kijana akamwambia, mimi sifanyi kazi hii kwa ajili ya mali. Innama ashfi biidhnillah, mimi hupoza watu kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakapoamini mja akaamini kwamba kuna Allah Azza wa Jalla anayestahiki kuabudiwa, basi mimi humpoza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hutia dua, nikamwombea Allah, Allah kaitikia dua yangu, yule mtu akaona. Sasa yule Yule waziri akamwambia, kwa hivyo mimi nifanyeje? Akamwambia, wewe amini peke yake, sina haja ya mali. Wewe wataka nikupoze, amini, muamini Allah azza wa jalla. Akamuonesha namna ya kuamini, yule waziri akaamini. Alipoamini yule kijana pale pale akamtilia dua waziri, pale pale macho yakaona. Siku ya pili akaondoka pale na furaha kubwa sana, akaenda kwa mfalme. Waziri kwenda kwa mfalme, akiingia mfalme akashtuka, akasimama. Ah, vipi wewe umekuwaje leo waona? Man alladhi radda alayka basarak, nani aliyekuregeshea macho? Yule waziri akamwambia, Allahu Rabbi, Allah Mola wangu mlezi wangu. Mfalme akashtuka kwa hii kalima, akamuuliza, walaka rabbun ghairi, wewe una mola na una Mungu mwingine asiyokuwa mimi? Mfalme Mungu kama vile Firaun. Yule waziri akamwambia, naam, kuna mola mwingine wa kuabudiwa wa haki wa kweli, sio wewe. Akachukuliwa, akaadhibiwa, akateswa mpaka aseme maneno haya ameyatoa wapi. Akateswa, akateswa, akaadhibiwa mpaka akamtaja yule kijana. Kijana akaletwa. Alipoletwa yule kijana, na yeye pia akaadhibiwa mpaka aseme maneno haya ameyatoa wapi. Na kijana akasema, mimi maneno haya nimeyatoa kwa mtu fulani. Nani? Arrahib. Akamtaja rahib, akaletwa. Sasa wote watatu wako pale. Mfalme akaanza na yule source, mwanzilishi wa maneno haya na fikra hii. Man huwa? Arrahib. Akashikwa rahib, akaambiwa, wewe haya maneno uliokuja nayo, maneno ya maovu haya mabaya, maneno ya ufisadi, umeharibu fikra za watu kwamba kuna Mungu mwingine ili hali Mungu ni mimi. Mfalme asema, kwa hivyo una mawili, utarudi na kubadilisha haya maneno na haya mawazo, au tutakuua hapa sasa hivi wewe ukiona. Tena tutakuua vibaya, si ati tutakupiga panga tu, tutakuua kwa namna ambayo wewe hujawahi kuiona wala kuifikiria. Katishwa. Rahib hakurudi nyuma, akasema mimi niko pale pale, Allah Mungu wangu na Mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala, aliyeumba mbingu, aliyeumba ardhi na aliyekuumba wewe na mimi. Kwa hivyo hurudi, sirudi. Kutolewa oda, leteni alminshar. Mnajua minshar? Nini minshar? Msumeno. Ukaletwa msumeno, ukawekwa juu ya kichwa chake. Utarudi, sirudi. Akakatwa huyu bwana kwa msumeno nusu kwa nusu, kuanzia kwenye kichwa. Kwa hivyo yale mauti akawa yeye wayaona yale mauti kama alivyoahidiwa, tutakuua ukiona. Walipomalizana na rahib, mtu wa pili nani? Waziri. Akaletwa waziri. Waziri, utarudi? Sirudi. Hukubali kwamba asikubali, mimi Mola wangu ni Mola aliyeumba mbingu na ardhi, na Mola aliyoniumba mimi na wewe. Kaletwa msumeno, tutakuua ukiona kama alivyouliwa mwenzako. Ukawekwa msumeno juu ya kichwa, akakatwa nusu kwa nusu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia sasa kabakia kijana. Mfalme akaona huyo kijana sina haja mimi ya kumua namna hii, nitamtafutia njia nyingine ya kumua. Akatengeza, akaunda jeshi dogo, akawaambia mtukueni huyu kijana mwende naye mpaka kwenye jabali fulani, jabali katika yale majabali yaliyokuwa makubwa marefu, pandeni naye mpaka juu. Mkifika kwenye kilele cha jabali, mchakuwa pale, mumuulize, utarudi kwenye dini ya mfalme ama urudi? Akisema sirudi, mtupeni kuanzia kwenye juu ya jabali, mumrushe chini, akiona yuenda kufa wapi. Jamaa wakamchukua jeshi lake mfalme, wakaenda naye mpaka juu ya jabali. Wakifika juu ya jabali wakatekeleza vile walivyoambiwa. Walipomwambia tarji, kijana asema sirudi. Jamaa walipotaka sasa kumrusha kijana, akaomba, akasoma maneno mawili matatu, akasema Allahumma kfinihim bima shi'ta. Maneno haya mawili matatu, Allahumma ikfinihim bima shi'ta, maneno manne. Ya Rabbi, nitosheleze kwa vile utakavyo, subhanahu wa ta'ala, wafanye hawa watu namna utakavyo, mimi unitosheleze, wewe ndio utakayenitosheleza. Jabali likatingishika pale pale. Likitingishika lile jabali, Allah subhanahu wa ta'ala akamthibitisha yule kijana, akamkitisha yule kijana, akawa amekita, na wale jamaa wote wakapuputika chini kama vile wakadondoka moja baada moja, wote wao ndio wakaangushwa chini. Kijana akabaki vile vile juu. Allah akamthibitisha, akateremka, akarudi mpaka kwa mfalme, akaingia kwenye palace ya yule mfalme. Akiingia mfalme akashtuka, ha, vipi, mbona umerudi? Wako wapi jamaa? Kijana akamjibu akamwambia, kafanihimullah, Allah azza wa jalla ndiye amenitosheleza na wale jamaa zako, lile jeshi lako lile. Mfalme akashtuka, akaona pana, huyu kijana bado kuna mambo hayako sawa. Akaita jeshi lingine, njooni mchukueni huyu kijana mdogo, nendeni naye sasa. Akabadilisha mbinu nyingine ya kumua, nendeni naye baharini, mpandisheni katika jahazi, katika meli, mwende naye. Meli ikishafika katikati ya bahari, sio pale mwanzo mwanzo ufuoni, aweza kuwa jua kuogelea huyo, nendeni naye deep kule ndani kabisa. Mkishafika katikati ya bahari, kisha mumuulize warudi ama urudi. Wakafanya. Walipofika, kijana akasoma yale maneno yale yale aliyosema kule nyuma. Alisemaje? Allahumma ikfinihim bima shita. Akatamka vile vile, lile jahazi vile vile likatingishika kulia na kushoto, kulia na kushoto, likawaangusha wale jamaa wote, wakaingia wao ndani ya maji. Yeye Allah azza wa jalla akambakisha, akarudi. Aliporudi akiingia mbele ya palace, mfalme akashtuka. Sasa kijana ndiye azungumza na mfalme, sasa yeye ndiye yuatoa oda kwa mfalme, amwambia, ewe mfalme, hutoweza kuniua mpaka ufanye vile mimi nitakavyokuambia. Mimi najua wewe unataka kuniua, lakini hutoweza kuniua mpaka utekeleze vile mimi ninavyotaka kukuambia ufanye. Sasa nani apewa oda? Mfalme apewa oda na kijana namna ya atakavyomuua. Akamwambia, kusanya watu wote wa huu mji, wote wakusanya katika uwanja mmoja, halafu unichukue mimi kijana, uniweke katika msalaba, unitundike katika msalaba, unipige kwenye msalaba, unitundike, watu wote wanione. Kisha uchukue mshale na uta wake unilenge, lakini kabla hujaachilia ule uta au hujaachilia ule mshale, useme bismi rabbi hadha alghulam, namuua huyu kijana kwa jina la Mola wa huyu kijana. Fanya hivyo bas, kisha uachilie mshale, mimi nitakufa. Mfalme akafanya vile vile alivyoagiziwa kufanya, akatekeleza. Alipotekeleza kijana mfalme, basi ule umma wote uliokusanyika, uliokuja kuona ya lile tukio, baada ya ule mshale kuingia tu katika mwili wa yule kijana kuuawa, na kijana kafa pale pale, wale watu wote waliokuwa pale wakasikia jina la yule ghulam, jina la Mola wa yule ghulam. Wale jamaa, watu wote wa ule mji isipokuwa majeshi na isipokuwa watu wa karibu wa mfalme, wale wote walioalikwa pale wakasema, amanna bi rabbi hadha alghulam, na sisi sote tushamwamini Mola wa huyu kijana. Kwa hivyo mji mzima ukafanyaje? Ukasilimu, mji wote mzima. Majeshi yakasimama, wakaja kwa mfalme wakamwambia, mfalme, umefanya blanda gani? Hii ni blanda kubwa umefanya wewe, vipi ukufikiria? Majeshi wale wakubwa wa jeshi wamekuja kumlaumu yule mfalme, kila mmoja amletea lawama yake. Vipi wewe hukulifikiria ili kijana mdogo amekuteka akili, amekumaliza kiakili kabisa kijana.
Imekuwaje mfalme wewe kufikiria wewe wajua mambo ya siasa? Kijana huyu amekuviringa vibaya kabisa. Sasa angalia mji mzima wote washaamini, hawakutambui tena wewe kwamba ni Mungu wao. Mfalme kwa ile ghadhabu na ile hasira akatoa oda sasa, katika ile milango yote ya huu mji mwende mkachimbe misingi, mashimo makubwa yanaitwa katika lugha ya Kiarabu ukhdud. Mkayachimbe ile misingi mikubwa, kisha mkishaichimba ndani ya ile misingi muwashe moto. Halafu kila mtu asimamishwe mbele ya ule msingi, ule mtaro ule mkubwa ule una moto ndani yake unaowaka. Mumuulize mume, mke, mkubwa, mdogo, nani Mola wako? Akisema Mola wake ni yule Rabbil Ghulam, Mola wa yule kijana, tumbukeze ndani. Akisema Mola wetu, Mola wangu ni mfalme, ndio mumwache, mumsamehe. Basi wakaletwa mtu mmoja baada moja. Nani we Mola wako? Mola wangu ni Rabbil Ghulam, yule alio kijana aliouawa Mola wake ndio yule Mola wangu. Gia motoni. Wakaingizwa, wakaingizwa, wakaingizwa wote mpaka mwisho akabakia mama na mtoto wake mdogo ajiwanyonya, ambakia yeye ndio mwisho. Sasa yule mama akaanza kusita sita. Mama akaona kwamba mimi nikiingia motoni, huyu kimtoto mdogo maskini itakuwa naenda kumchoma na muadhibu, yeye hana kosa. Labda mimi kwa kuwa nimeamini ndiyo kosa langu, lakini sasa huyu mtoto mdogo kosa lake nini? Kusema vile yule mama, yule mtoto wa kunyonya akazungumza, akamwambia mamake, mamangu, ingia, tuko katika haki. Takbir. Mama akaingia, yeye na mtoto wake. Kisa hiki Allah Azza wa Jalla akakisummarize katika Surat Al-Buruj, akatuambia wasamai dhati al-buruj wal yawmil wa shahidin qutila ashabul an-nari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz hamid alladhi lahu mulku as-samawati wal ardh wallahu ala kulli shay'in shahid. Kisha maelezo yanakuja mbele, innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minat. Hakuna kosa ambalo hawa walioadhibiwa walifanya, ma naqamu minhum, isipokuwa kule kuamini kwao, waliamini kwamba Mola wao ni yule aliye na ufalme wa mbingu na ardhi peke yake. Hapa ndio mwisho wa kisa chetu kama mlivyokisikia. Kwa hivyo nitatoa nafasi kama dakika mbili tu peke yake, sababu wakati umemalizika, na mimi sasa hivi nina shughuli ya aqdi nikah Masjid al-Azhar, na mimi ndiye naifunga ndoa. Kwa hivyo nikichelewa itakuwa bwana harusi ataanza kuniombea dua. Haya, sasa labda kabla ya MC, kwa vile nimeahidi kwamba nitatoa nafasi kama vijana wawili tu peke yake watupe masomo ya hiki kisa. Vijana labda watatu. Vijana watatu, kila mmoja atueleze masomo ya hiki kisa, alafu mimi nitaondoka, kisha MC nitampa nafasi, alafu mweza mkaendelea inshallah na harakati. Naam, bismillah. Haya, kwa haraka haraka. Somo gani umepata katika hiki kisa kinachomhusu kijana? Naam.
Naam.
Kwa haraka haraka. Naam.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ayman Isa. Funzo la kwanza ni kwamba kijana ambaye anarithi wazee, kwa sababu ukiangalia yule mchawi alipomwambia yule mfalme hakumwambia niletee mtu, alimwambia niletee kijana, kwa sababu kijana ana nguvu, kijana ana capacity ya kuelewa, na kijana ana capacity ya ule urithi wa kurithi yule mtu mzima.
Asante. Barakallahu fik. Asante. Asante, barakallahu fik. Asante.
Takbir.
Mwingine? Haya. Somo lingine. Masomo yako mengi sana ndugu zanguni na vijana wangu. Wanazuoni katika kisa hiki wanatoa masomo mpaka masomo 28, 28 lessons katika hiki kisa.
Kwa hivyo sisi tukitaja haya masomo matatu si maana yake kwamba ni haya matatu peke yake, ni kwa sababu ya wakati. Naam. Alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Imran Muhammad. Somo moja ambalo kama mimi nimelifahamu ni kwa kama nataka solution kwa kitu chochote kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo evidence ni kama anasema hakuwa kuna huyo mtu, huyo kijana hakuwa anataka kujua yani ni dini gani itakuwa sawa ya yule mwenye kutoa hutuba nzuri ama yule mwenye ambaye kwamba yamtainisha kwa kama idol worship. Sasa akaenda mahali akafika kwa kuna jitu kubwa, mjama mkubwa. Sasa akachukua jiwe akasema kwa hiyo jiwe, ewe Mwenyezi Mungu, kama hiyo dini ya huyo rahib ni ukweli, mfanye afe jitu na watu waende. Akaenda na akachukua ile jiwe akamrusha, akairusha na huyo jijitu akapasuka kama vile bomu. Sasa hapo ni naonyesha kama nataka solution kichochote kwa kutegemea Mwenyezi Mungu, si mtu mwingine.
Allah. Takbir. Allahu Akbar. Naam. Mwenye kuchagua ni yeye mwenyewe dokta. Yeye mwenyewe ndo achagua. Jazakallah khair.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Omar. Na somo moja nilolipata kutoka kwa hicho kisa, ni usiwe na hofu kueneza kitu cha Mwenyezi Mungu. Yani kama vile pale asema kama hataka kuniua lazima yani kila mtu aite, alafu useme na kuwa wewe kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Takbir. Mashaallah. Allahumma salli wa sallim.
Naomba chairman aendelee.
Naam.
Naona vijana bado wana hamu ya kueleza masomo.
Inshallah.
Sasa mimi labda mtaniruhusu inshallah na masheikh wako hapa kusahihisha.
Nami nitakuomba hicho kidonge ulichokuwa nacho kiate. Sasa vijana wana hamu hicho kidonge.
Tabaki hapa. Vipi akirudi?
Haya, inshallah. Alafu doktor, kabla hujatoka kwa dakika moja peke yake, chama na kuomba kidogo hapa. Leo ni mwisho wa taratibu yetu katika huu mwaka kumalizia, la leo tunafunga hii motivation yetu class kwa mwaka huu, na tutafungua January from 15 kwenda mbele, kuanzia tarehe 15 kwenda mbele January. Naam, tarehe 10 tutafungua January tarehe 10 inshallah, klasi zitaanza. Na kwa kuwa leo ni mwisho, tumepata taufik ya kumpata Dr. Islam na tumemwandalia zawadi rasmi.
Design District.
Tumemwandalia zawadi dokta, kabla hajaenda aweze kupokea zawadi kutoka kwetu ambao imetoka kwa Mandhry Motivational Class na Design District Company ya Vice Chairman wetu wa Mandhry Abdullah. Basi tutamkabidhi zawadi hizi. Tunaomba mmoja au wawili katika maratibu wetu, Sheikh Salim na Sheikh Shurut, muje pia tushiriki katika kumkabidhi zawadi Dr. Islam. Tunawaomba muje tushiriki katika kumkabidhi. Tungeomba tuifungue hii karatasi. Usifungue? Usifungue? Ha, inshallah. Okay, inshallah. Inshallah. Karibuni sana Sheikh Abdul Aziz, tuweze kumkabidhi maratibu wawili kuwakilisha maratibu wengine, Sheikh Salim, Abu Shuraim kuja hapa tuweze kumkabidhi Dr. Zawadi, na time zimeenda. Inshallah. Inshallah, inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Tutamwomba Chairman Babu aweze kuipokea kwa mikono na huku akionyesha namna ya kukabidhi inshallah. Fadhal Chairman. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbir, takbir. Karibu sana doktor. Allahumma salli wa sallim alayhi. Karibu sana doktor.
Mashaallah.
Asante.
Asante. Mashaallah, wajib inshallah.
Jazakallah khair. Huyu bwana ndio mume wake almarhum.
Rafiki yangu sana sana, mashaallah.
Namjua sio? Mtoto sio amri, yule mtoto aliyefariki. Mume wake ni huyu. Mtoto yule.
Aya, tunaomba inshallah kila mtu achukue nafasi yake, position yake, tukae hapo hapo tulipo, tukimwambia Dr. Islam.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.